Karibu unatazama Umilele TV.
Ukaja kwenye jengo hili ambalo naliona amesema Ngorongoro Conservation Area Authority Kimondo Museum. Hapa ndipo mahali ofisi hizi zilipo. Nataka nikuingize moja kwa moja, naomba unipeleke niweze kuona mambo yalivyo hapa kidogo. Safi kabisa. Ya, watu wengi hapa wapo wanachukua picha mbalimbali ili waweze kupata kumbukumbu zao za eneo hili la Ngorongoro Conservation Area Authority, mahali ambapo unasajili hapa. Baada ya hapa unaenda mahali kwenye Kimondo. Hebu tuingie ndani kidogo. Ya, hapa ni ofisi za Kimondo. Unaingia katika mlango huu, alafu nakutana na wataalamu wenyewe wanakupa maelezo ya kuhusiana na Kimondo. Lakini wana watu wamekaa hapa wengi, hatujui nini kinaendelea. Labda ni mmoja mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Angalia kamera hii tuweze kupata vizuri. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Shebarusi Mwanawima kutoka kusini
Kusini South Africa au wapi unaongelea?
Rukwa,
Anasema anatoka Rukwa Kusini. Upo hapa kwa ajili ya nini mzee?
kwa ajili ya semina ya vijana,
Hapa ulipo eneo la wanasema Ngorongoro, upo kwa ajili ya nini hapa?
kwa ajili ya kutazama kimondo ambacho kilianguka sijui mwaka gani.
Ushawahi kuona Kimondo au ni mara yako ya kwanza kufika?
Ndio mara ya kwanza leo nataka kukiona.
Kwa mawazo yako nafikiri kama ni nini hivi yani?
Yaani sijui nafikiri kama ni kisugua au ni nini, sijaona kwa sasa.
Anasema ni kama kisugua au ni nini. Lakini naomba uniambie, ulivyokuwa unatoka unatembea mpaka unakuja huku, unawezaje kuhusianisha kuja kuangalia Kimondo na Ukristo wako?
Ndio. Ukristo wangu umenitoa mbali mpaka kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyaumba hapa.
Ubarikiwe sana mzee na uwe na wakati mwema. Hapa tunaangalia vijana wa Pathfinder Adventure AY wamekuja hapa wanajiandaa kuangalia Kimondo. Kama nilivyokuambia, hapa ndipo eneo mahali unaanza ili uweze kuona hicho Kimondo. Wengine hapa wote wanaendelea. Rafiki yangu, habari ya wewe?
Habari ya nzuri sana.
Unatoka wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent, natokea kanda ya Rukwa Kusini.
Anatokea kanda ya Rukwa Kusini. Upo hapa kufanya nini?
Hapa nipo kwa ajili ya kuja kuangalia maajabu mbalimbali, ni pamoja na kuangalia kimondo ambayo ni maajabu iliyotokea.
Je, Kimondo unavyofikiri kama kikoje kikoje? Unajua bado hujakiona.
Kimondo navyofikiri kitakuwa kama jiwe fulani hivi.
Kama jiwe fulani. Kwani sasa hebu tuangalie Kimondo na Ukristo vinakutana wapi?
Kimondo na Ukristo, hayo pia ni maajabu ambayo Mungu aliyaumba hapa duniani, lazima tuyapitie na kuyangalia.
Hebu mwambie mmoja yule, mtaje kwa jina ambaye umemwacha nyumbani, mwambie anachokimisi hapa.
Yule alichokimisi
Mtaje jina ili aweze kusikia.
Bwana Wycliffe umemisi kuangalia kimondo. Karibu sana katika kambi hili la Songwe.
Karibu sana.
Nyingine asikose.
Hebu hajasikia vizuri, taja majina yake yote mawili.
Anaitwa Wycliffe John Malema.
Wycliffe John Malema, umekosa vitu vingi, wakati mwingine usikose. Sasa twende zetu ndani, tuone nini kinachoendelea. Ya, hapa ni maeneo mazuri kabisa ambayo serikali yetu imeyaandaa kwa ajili ya maonesho ya Kimondo kinachopatikana hapa Mbozi. Unaweza kuangalia mandhari nzuri kabisa. Okay, hapa ni ukumbi wa onesho la mila, wanapenda kuita Ethnographic Exhibition Hall. Ya, huku ukiangalia ndani kuna mambo kadha wa kadha mengi tu ambayo unaweza kuja kuya. Njoni mtembelee hapa muweze kujionea wenyewe namna mambo yalivyo mazuri. Ya vitu vingi kabisa hapa unaweza ukaviona mambo ya kale. Hapa inatuonyesha kwamba, ngoja nisome, majembe haya ni vifaa vya zamani vya mkono vilivyotumika katika matumizi mbalimbali ya kilimo kwa ajili ya kuondolea magugu, kutifua udongo na kupanda mazao katika jamii. Utaona hapo hizo mambo ya zamani hayo, njoo uyaone hapa. Hii inatuonyesha kwamba hapa ni walikuwa wanatumia uhunzi ya watu wa karne hiyo karibia miaka 700 iliyopita. Na hapa ni vitu kadha wa kadha unaweza ukaviona. Njoo utembelee hapa mwenyewe ujionee mambo makubwa yaliyopo.
Tafadhali subscribe, comment, kisha share.